Ya Isaia 25 tunapata tena sana sana tunaiangalia katika kitabu ya Revelation 17. Revelation 17. Juu watu wengi kuna vifo zinakuja, kuna ataki ya physical death na spiritual death, ambapo tumetafuta ushauri kwa watu, tumejaribu kusiombea, lakini hasing'oki na hasiendelei. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo akaonyesha, kama vile uangalie Yesu Kristo alitaka watu waone mambo yale itaingia. Na Yesu akiwa rafiki yako atakufunulia, akwa update na kuelekeze. He will review you, he will direct you and he will help you to understand. Sometimes tunakosa kuunderstand situation. Na ukijua kitu waesaletewa nyama hapa, lakini huelewi kama ni ya mbwa, kama ni ya ng'ombe, kama ni ya nyoka, kama ni ya nini, lakini ulio na ufahamu utaelewa hii nyama ni ya ng'ombe, hii ni ya nguruwe, hii. So understanding grace ni Yesu Kristo ataweza kutusaidia. Juu watu wengi tunajua lakini hatuelewi. Everybody anajua. Everybody know, but not everybody who understand it. And in Jesus, he give us power and grace to understand. Na hivyo ninakwambia it is only Jesus who can fight for you. Na leo ni nyakati za mwisho. Hii ni wakati unabii uko mwingi, ni wakati neema iko nyingi, na ni wakati mpinga Kristo anafanya kazi. Let me tell you, day by day vitu zile zinakuwa updated. Day by day vitu zile zinakuwa zimeinuka. Mnasema ni kiteknolojia, tunasema ya kwamba ni teknoloji. Teknolojia ile inatokea ni kubwa. Kwa hivyo teknolojia ikiwa kubwa, ikiwa nyingi ama kubwa, na sisi tunafaa tupate ufunuo mwingi. When we know a lot, we need to pray God, we understand a lot. When knowledge is there, we need the power.